Kwa lengo la kuunga mkono katika kampeni yetu hii ya Mimi na Wewe. Mbele yako hapa yuko naibu kamishna ambao yeye ndiye atakuwa mkabidhi rasmi wa zawadi hii au mchango huu. Tunachangia mabati 62 kama mamlaka ya bima, na haijaishia hapo. Sisi kama taasisi ya bima na soko la bima kwa jumla tunaahidi tutaendelea kutoa michango mbalimbali katika harakati hizi za jamii. Kwa niaba ya mamlaka, naomba nimkaribishe naibu kamishna naye atoe maoni yake kidogo juu ya mchango wetu mdogo.
Naweza kuondoa hii? Okay. Haya.
Haya.
Asante.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, ndugu wananchi, mabibi na bwana, mamlaka ya bima inajishughulisha sana na shughuli za kuratibu masuala yote ya bima Tanzania, na makao makuu ya ofisi hii yapo Kilimani Mnara Mbao. Miongoni mwa kazi zake vile vile inajishughulisha sana na shughuli hizi za kijamii ikiwemo afya, elimu na hata maji safi pale ambapo panahitajika. Kwa kuzingatia hilo, baada ya kusikia kwamba wananchi wa Kijitoupele wamekabiliwa na changamoto ya ukosefu wa madarasa kwa ajili ya watoto wetu ambao ni taifa la kesho, tuliamua na sisi tujumuike nao kwa ajili katika kazi hii ya ujenzi wa taifa letu. Kwa kuzingatia hilo, mamlaka imeamua kuchangia bati kwa ajili ya ujenzi wa shule hii ambayo inajengwa. Pamoja na hayo, vile vile mamlaka inachukua jukumu la kwamba itaendelea na shughuli hizi za kushirikiana nao hawa, na vile vile itawajasisha mashirika ya bima yote ambayo yapo Tanzania, kwa maana ya Tanzania mainland na Tanzania visiwani, kuchangia katika responsibility hizi za kijamii, kwa sababu hii ni wajibu wetu ambao tunaita kwamba social responsibility. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na wananchi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imepitisha sheria ya kuweka kinga mali au asset zake zote. Na tukisema asset zote maana yake ikiwemo majengo. Imeanza rasmi kumkatia bima magari. Kwa kuzingatia hilo, labda nitoe rai kwa ajili ya mazingatio kwamba basi na majengo mengine ambayo yamekaa katika hali ya hatarishi basi yafikiriwe nayo kukatiwa bima. Skuli kama hizi ina laboratory equipment, zimekuwa accessible katika maeneo ya hatari hatari, basi inafaa nalo tulizingatie suala hili la bima kwa baadhi ya asset za serikali. Zaidi ya hayo, vile vile wananchi vile vile tunatoa wito kwamba mkate bima hata ya maisha yenu. Kwa maana hayo kwamba tunaomba na wananchi vile vile mshirikiane, tuzidi kushirikiana sisi katika ujenzi wa taifa letu hili. Wananchi wa Kijitoupele hoye!
Oye.
Asante sana.
Kijitoupele oye! Mimi na wewe oye! Mjini Magharibi oye! Ndugu Naibu Kamishna wa Mamlaka ya Bima Tanzania ambaye unafanya kazi zako Zanzibar, ndugu wanahabari ambao tupo hapa leo kwa wingi katika dhana ile ambayo tumekuja nayo ya kujitolea ili kusudi kuwapa habari wengine kama ambavyo wameshajiika wenzetu wa Mamlaka ya Bima Tanzania kanda ya Zanzibar. Kwa hiyo naamini kwamba vipo baadhi ya vyombo hapa viko live, wako wanaotuona. Tuna nafasi pia ya kupokea michango au misaada zaidi kwenye eneo hili. Mimi nitasema kidogo sana kwa sababu tunafanya sana, tunasema kidogo. Sasa hivi tupo katika eneo la Kijitoupele, shehia ya Pangawe, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi. Na tupo hapa leo kama tulivyotangaza awali Kwamba tutakuwa na kazi ya kuhakikisha kuwa tunafanya ujenzi wa taifa wa ujenzi wa madarasa matatu pamoja na maktaba. Na kwa nini tunakuja na ujenzi wa madarasa? Naomba tukumbuke wote, tarehe 21 Mei mwaka huu tulizindua kampeni ya Mimi na Wewe pale katika viwanja vya Kisonge. Na wakati wa uzinduzi ule tulikuwa na malengo makuu matatu na malengo madogo mawili. Katika malengo makuu matatu katika kipindi hiki kisichozidi Disemba mwaka huu. Na lengo kuu la pili lilikuwa ni suala la kuimarisha usafi wa mazingira, na eneo la tatu ambalo nalo pia la msingi sana ni la kuwawezesha vijana. Tulianza na eneo hili la kuwawezesha vijana kwa namna moja au nyingine, lakini leo tumesema tuanze uzinduzi sasa wa utekelezaji wa ile kampeni. Na tunazindua utekelezaji kwa sababu muda hauko nasi. Sasa hivi tuko mwezi Agosti 2017 na madarasa haya tunatamani kwamba ifikapo Januari 2018 yaanze kutumika yote. Na tumefanya hivyo kwa nini? Kwa sababu tuna changamoto kubwa ya madarasa ndani ya mkoa wetu. Zaidi ya madarasa 1450 yanahitajika. Kwa hiyo ili kusudi kuonyesha kuwa nasi tuko tayari, tulisema kwamba kupitia kampeni ya Mimi na Wewe tutaanza kuyakamilisha madarasa yote ambayo yameanzishwa kwa nguvu za wananchi. Na hapa tulipo kulikuwa kuna msingi ambao umeanzishwa kwa zaidi ya miaka 6 iliyopita. Lakini sisi dhamira yetu ndani ya kipindi cha wiki moja na wiki moja na kidogo madarasa haya yawe yamekamilika. Kwa hiyo dhamira hiyo itatimia endapo wadau sote au wahusika sote tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunatoa kila aina ya mchango ambao tunao. Tungelipendelea zaidi michango ya vitu kuliko fedha au hela. Na tunapenda hivyo kwa nini? Kwa sababu vitu tunaamini kuwa tukivipeleka katika eneo husika, basi wananchi wataweza kujituma na kuweza kukamilisha lengo lililokusudiwa. Na kwa wale ambao tunakumbuka ama kwa historia ama kwa kuona, malengo makuu ya mapinduzi ya kujitawala ni kufanya kazi. Na katika kufanya kazi tunachotakiwa cha msingi, tufanye kazi kwa nguvu zetu wenyewe. Wananchi tumewahamasisha katika eneo la Kijitoupele kwa muda wa wiki moja na nusu iliyopita, na wao wamehamasika, tunawapongeza sana. Na leo tumekuja kutekeleza ile hamasa yao ya kujenga pamoja. Mimi mwenyewe mkuu wa mkoa leo sipo ofisini. Ofisi yangu leo imehamia Kijitoupele. Ni kuonyesha kwamba na mimi mwenyewe niko committed na kazi hii. Sasa commitment hii ya kuja kuwa na mimi niko pamoja na wananchi, ninawakumbusha wananchi wenzangu katika maeneo mengine. Usio unafanya kazi ofisini au serikalini ama sekta binafsi, ukadhani kwamba huna mchango wa kuchangia kwa nguvu katika eneo lako. Ni wajibu wetu sote. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wote wa mkoa wa Mjini Magharibi, Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, tuwe mstari wa mbele katika kujenga taifa letu. Taifa letu litajengwa na sisi wenyewe, hata toka mjomba nje ya Tanzania kuja kuijenga Tanzania. Niwasihi sana na niwahamasishe sana. Leo tutakuwepo hapa mpaka tutakapokamilisha kile kiwango ambacho tumeelekezwa na wataalamu kuwa kisizidi katika ujenzi wa siku moja. Lakini zoezi hilo litaendelea hadi jengo hili likamilike. Na kukamilika nina maana kwamba tutajenga, tutaezeka, tutapiga plasta na tutaweka rangi. Kwa hiyo niwaombe sana, bado tunahitaji vifaa. Tunayo saruji, tunao mchanga, tunayo matofali, tunazo nondo, tumeanza kupokea bati hizi. Tunaamini tutapokea mbao na misumari na hatimaye tutapokea rangi ili kukamilisha ujenzi wetu huu. Zoezi hili ni endelevu kama nilivyosema, na siku ya Jumamosi ya tarehe, leo tarehe ngapi? Leo 10 Maana hizi tarehe pia zinapita kwa sababu siku zote unafanya kazi. Siku ya tarehe 11 Jumamosi, zoezi kama hili tutaanza pia kwa eneo la Sharifu Musa. Tarehe 12 Haya, tarehe 12 siku ya Jumamosi. Kwa hiyo tunawaomba watu wote washiriki kwa wingi. Tunawaomba wanahabari mshiriki kwa wingi.
Mnaposhiriki nyinyi, wananchi wanatuona tunachokifanya na wao wanahamasika kufanya, taifa linaimarika kwa kasi ya ajabu. Hilo ndilo ambalo tunalitazamia. Tunawashukuru sana kwa sasa. Tunapaswa wale ambao hatujanywa chai, kuna break ya chai. Tukimaliza kunywa chai tunaendelea na ujenzi wa taifa. Na mimi mwenyewe nitakuwepo kwa muda wote, sitaondoka. Kwa hiyo tumepokea leo mchango wa bati 62, tunahitaji michango mingine. Tunawashukuru sana Mamlaka ya Bima Tanzania mnaofanyia kazi upande wa Zanzibar. Tunawashukuru wanahabari wote. Wenzetu wamehamasika, wametoka Dar es Salaam. Tuna Bongo5, tuna Ayo TV, tuna Global TV, tuna wengine wengi. Na hapa ndani tuna wengi, Island, TIF, ITV pia wapo na wengineo. Wote hao tunawathamini, na vyombo vya habari vya redio. Kwa hiyo imeshaelezwa hapa, tuko live kwenye peji ya mkuu wa mkoa, tuko live kwenye baadhi ya social media, tupo live kwenye baadhi ya television. Tunafanya hivyo si kwa kujisifu, si kwa kujionyesha. Tunafanya hivyo kuhamasisha. Tunaomba ifahamike vizuri. Tunahamasisha watu wengine washiriki katika ujenzi huu wa taifa. Unaweza ukashiriki kwa kuja, unaweza ukashiriki kwa kutoa vifaa. Wote tunawakaribisha na tuko tayari kupokea vifaa hivyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.